Data wako wa kila siku. Tuko kwa event ya Nasty C na huwezi ukaamini mtu ambaye nimefanikiwa kupatana naye. Naomba tu fursa ajiintroduce.
The boy himself, Boutross God.
Yeah.
Ukinitafuta utanipata pale unipate.
Mazee umekukitesa sana kwenye industry and I'm so proud of you mazee.
Shukran manze.
Track after track after track na zinafanya poa sana. Una feel aje ukiona track zako zina perform poa?
Niko na raha kwa roho manze, niko na raha kwa roho. Najua wase kupenda kitu yenye unapenda kufanya. Hii ni kitu unexplainable unless uko kwa hiyo situation. So mi kila msee, shukran sana kwa hiyo love.
The other day the love was so much mpaka niliona ulijirusha kwa mashabiki.
Sometimes naanga pia unapatia watu kenye kuja kuona. Wanajua ngoma zote, so for me feeling performance inakuanga one of the way ya ku communicate na fans wako in a deeper level than just the music. Unaelewa? So mimi napendanga ku engage na art na fans wangu hivyo.
Yeah. Yeah, talking about performing, Boutross is more than just an artist, he's a performer.
Yeah.
Ulijifunza wapi hizi vitu zote? Because tumekuona tu kwenye game, all of a sudden you seem perfect in mistari, kwa swag, perfect kwa performance. Umejifunzaje lini hizi vitu zote?
Shukran, shukran sana, but kila kitu kuna tu time yake. Maybe wakati watu wameanza kuniona vizuri ndio wameona sasa ile imeanza kuwa nyororo. But kila kitu imekuwa na foundation yake vile tumeweka nini tukaibuild. So mimi kuna time nilikuwa na fumble, siko tu Boutross sasa hivi time. So but yeah, ni growth, naweza sema ni growth ya vile nimekuwa kwa industry na performances mingi.
What would you say has been the hardest thing kwako before the break, yani before the breakthrough?
Convince watu mimi ni noma.
Wazee walikuwa
Hey, inakuanga before upate ya watu ndo haki za watu zikukubali. Hey, my G, it's a struggle, but once imekubali utaona mazao.
And you came up with a very different and unique style.
Yeah.
Not many people really understood, but later on they get to understand it. What do you call your style?
Our style tunaita shrap, sheng, rap and popular music.
Right.
So, and popular music, yeah.
Oh, Sheng, rap and popular music. Okay, mi nakubali sana. Na among the songs ambazo zilikubaliwa sana ni eti WANJIRU ako single. Yeah.
Okay.
Is WANJIRU a person ambaye unamjua?
Yeah, ni crush nilikuwa naye. Nilikuwa na crush on yeye. So ni yule dem unasemanga hata kama single, skill yako single, hata kama kuna kitu. Pia mimi niko single pia.
Hata huko. Kwa hivyo ni crush alikuwaga crush wako na akakukataa.
Crush wangu. Sasa najua sasa siko single. Sasa si crush wangu. But alikuwa crush wangu. Ndio tunaweza sema ilikuwa kwa kwangu. The few things ilikuwa nikaweka lines. Yeah, na music down.
Ulikuwa na music ulikuwa single. So umesema sasa uko single. Who's the lucky guy?
My lucky guy. My lucky guy. My lucky guy. Yeah, but I have a beautiful girl. And so
Yake ndiye
niko sure tu watu wataipata, niko sure tu wataipata.
watu wanaipata tu.
Watu wataipata soon enough, yeah, but yeah.
Yeah. And by the way, pia Ndovu ni Kuu was one of the songs yenye ulikuwa featured in na ilikuwa amazing sana. How did it come through? Like ulipataje hiyo collab ukaitwa? How did it happen?
The first time before tupatane na Krista, my manager Msau aliweza kumake hiyo link before the song itokelezee, the first one, the first song. So alikuwa ameona hizo stuff za TikTok when it's booming nini. So akaniambia kuna song na feel unaweza nayo because kuna kitu wako.
Yeah.
So akacheki nini, tukakaa na Chris tuka vibe, ikawa vibe, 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 ila so I think the rest ni history. We let down to ngoma, tuka plan video shoot.
Kaua.
Sasa ina song.
Mazee, kuna song mbele kwa anthem kama hiyo. Na talking of other hits ambazo umemake, there's a new song yenye uko featured in kwa EP Masterpiece mazee. It's so big mazee.
Yeah. To masterpiece. Sikuwa najua nikifanyanga gospel hapo kuna collaboration na msee wa gospel network ni muhimu. So shout out to the boy kutoka project ilikuwa very amazing kutoka hiyo project. Nafanya vizuri, ni ngoma tamu. Yeah, two more, two more.
Mtindo.
Mtindo.
Mtindo, what's happening?
Mtindo ni it's my next project inakuja. Yeah, ni one of the songs niko off the track. So yeah, Mtindo is a tape that's coming very soon in a few weeks.
Wow, yeah.
And my dedication was in because of my boy anakuwaga na clothesline yake ilikuwa inaitwa
A minute or two. I want to talk to you with you about life. What makes Boutross sad?
Sana.
Nini kufanya tu na feel mazee?
Ganji. Kuna wala wase wa you guy my guy. Ile time kuna wala wase wanakaga wanajoga sasa kubaka utatangaje mabackstab. Hao watu sipendi.
Mabackstabber, yeah.
Juu mimi natumianga word ya mseka bond. So hao wase wake sipendagi watu wanakaga hivi hivi, unaelewa?
Uh-huh.
Sasa hizo ndo vitu mob.
Yeah.
Hizo ndo vitu mimi kwangu hatuwezi patana nazo. Azizi nimekigi sasa na nimekingi na feel tu nimejam.
Una feel tu ni some negative energy yenye hutaki.
Yeah, some negative energy ni staki kabisa kabisa.
Yeah. And what makes you happy, man?
Shashola.
Hey. Okay, let's talk about something else. Huh? What pushes you hard to wake up and grind on the days when you feel like, hey, mazee leo nasikia tu nimebeat, nasikia siko kwa mood ya kuhustle. But at the end of the day unajipata uliamka. What makes you do that?
The fruits of my labor, my friend. The fruits of your labor will make you an addict. Usisahau hiyo. Kwa sababu nakwambia ukiamka hata unafeel aje. Unakumbuka kuna kitu fulani ilifanyika. Uko sijui wapi. Hebu angalia sasa niko wapi. Hata sijaingia hii base.
Mazee.
Nimeingia tu nimekuja tu kwa boy, unaelewa? Vitu kaa hizi ndo zinafanya unataka kumove, inakuonyesha unaweza enda wapi, unaweza fanya nini.
Yeah.
Fruits za labor yako zitafanya umove. Na kaa hizo zikufanya umove, uko na shida basi.
Okay, if you were to meet your younger self 10 years ago, what would you tell him?
Yeah. Save. Save. Ningekuwa na hiyo akili ningejiambia tu save.
Walai.
No, yeah, ningejiambia tu save.
Ungejiambia save.
Yeah, sidhani kuna chochote ningejiambia yenye sijafanya saa hii. Na tena pia advice zikuwa. But before uchukue hiyo advice ni rahisi, lazima upitie saa zingine. Najua, I don't know. For me, so zile nimepitia imenishika more than ile just hearsay.
Yeah. True.
Yeah, so but ile ningetaka kuambia, ningejiambia save buti.
Yeah.
Ningekuwa mbali sana.
You talked about advice. I want to give you an opportunity to get someone else apart from you in your life. Useme for the next 5 years nitakuwa nachukua advice kwako. Sitaki kuja advice. Who would that person be?
Musau Mumo.
Nani yo?
Musau Mumo.
Sawa Mumbi, who's that?
So Musau Mumo, that's my brother, that's my manager.
Wow.
A very smart, intelligent young man. If I had a shilling for the how many times tumeargue na yeye, mob sana, you know what I'm saying? But thinking yake ni something unataka kukaa tu karibu na yeye, usikie vitu anasema, you know what I'm saying? Makes me wanna become a better person, a version of myself. Hata niko hapa mostly because of kazi yao ama kazi yake, unaelewa? So I would say that's one of the very few people any day of the time nasikiza advice yao over anyone else.
Yeah, I'm looking at Boutross in the next 10, 15 years. I want you to tell your younger self, tell yourself, it's in the future.
Yeah.
Jiambie kitu yenye, kitu yoyote, jiambie kitu yoyote.
Buti, I knew you were going to make it.
Wow. Mazee, mimi nimekuambia nikiwa hapa sana. And I'm so proud of you seeing people wenye wana change culture music right now. Take over. But now we are seeing youngings like us want to take over the industry, and it feels so good to know that I'm going to grow old, listening to Boutross.
Very good, very good.
So I'm so proud of you, and I want you to keep pushing, mazee. Don't let us down, mazee.
I will, I will, I will.
Talk to any upcoming artist right now mwenye anasema mazee, sijui can't I make it one day.
Ingekuwa rahisi bro, kila mtu angefanya. So ni kujituma. Wewe usipojituma utabaki tu hapo mtaa. But hii ndo kitu bro, fanya venye unafaa kufanya. Utafika tu penye niko, pia mimi na mbali hata kushinda hata penye niko.
Kweli.
So jituma tu.
Yeah.
That's all you need.
Boutross Munene
I believe in yourself, never forget that.
kabisa. Boutross Munene kwenye social media zote, right?
Boutross_Munene on all social media platforms.
Kabisa. Bana, umekuwa na Presenter Ali, napita nao since day one ndani ya masuala yote burudani, yani in the entertainment scene, nasalia kuwa the entertainment PA. Nimekuwa na mtu wangu wa nguvu anaitwa Boutross Munene. Nitakuwa naweka link ya channel yake hapo, naomba mshow love, show support, mwambieni kwamba nyinyi presenter ni team Presenter Ali na mmetumwa na mtu wenu wa nguvu. Peace out one time. Thanks bro manze.
Bless up manze.